Kama unataka uje kwangu tufanye kazi pamoja kwa usawa, njoo na mikono yako misafi. Usinitegeshee umeweka vitu hapa alafu unakuja tu shake hand. Tautizama mkono alafu nirudi nyuma. So kama unataka tufanye kazi vizuri, come with clean hands. Mine is clean, come clean, let's work together. Nimeweka thabiti kwa sababu ndugu zangu nyinyi mna mbinu nyingi. Huwa nazungumza na wenzenu wa Tanzania. Naambia nyinyi mnaitwa law engineers. Mnajua kuinjinia vifungu vya sheria vile. Mwenye haki akakosa haki, aso haki akapata haki. Ni engineering mnayoifanya. Ni kucheza na vifungu. Na hii normally inakwenda na mdudu mmoja anaitwa corruption. Sasa ili tuwe wazuri, ili haki zitendeke kama mnavyopenda kwenye nchi zetu, huu mchezo lazima muachane nao wa kuinjinia vifungu, mwenye haki akakoseshwa, so haki akapewa. Tulikuwa tunafanya kama alivyosema yule aliyesoma ile poem kwamba tulikuwa tunaangalia magereza zetu, idadi ya watu, tukakuta waliofungwa kwa makosa na walio mahabusu ambao hawajafungwa almost wako idadi iko sawa. Sasa unapita unauza moja moja, tukagawana timu, hebu nendeni kwenye magereza, gawaneni timu, angalieni. Wengi wao kesi ni za kubambikwa, na ndio maana mtu ana 3 years yuko gerezani, hendi mahakamani, haulizwi, hakuna kesi ya maana. So tulichofanya ni kuwatoa. Magereza akapata kupumua. Sasa msipofanya haki, mnapochukua rushwa kumtia mtu hatiani ambaye hana hatia, na mwenye hatia mkamwacha ana walk free nje, yule asiye hatia anaye walk free anakwenda kuendeleza ubabe na kuvunja sheria akijua pesa yake itambeba. Na yule ambaye hana hela anaishia jela, na kumbe hakuwa wa kwenda huko. Sasa hapo usiangalie duniani, umechukua fedha fine, imekufikisha wapi? Imekufanya uwe nani? Matatizo yako ya dunia yameisha kwa kumpeleka yule jela na kumwachia mwenye makosa aende free. Have you solved all your problems? No. Ni ushawishi tu wa akili. Kwa hiyo niwaombe, ile law engineering ifanyeni kwa haki. Ifanyeni kwa haki. Tumeambiwa hapa ni kwenye haki peke yake ndio mataifa hustawi, si ndio? Na vitabu vyetu vya dini vinasema hivyo. Kwenye haki peke yake ndio mataifa hustawi. Kwa hiyo simameni kwenye haki. Naomba sasa mniruhusu nizungumzie kidogo. Nadhani nilishazungumza, lakini nizungumzie kauli mbiu yenu, Fostering East African Unity in Diversity and Globalized Practice Environment. Ni kauli mbiu ambayo imekuja kwa wakati na kauli mbiu muafaka. Ni kweli kwamba umoja miongoni mwa watu wa nchi wanachama ni muhimu kwa mafanikio yetu ya baadaye. Lakini ningependa pia niseme hatuwezi kuwa na ndoto za mustakabali mwema bila kuelewa tunakotoka. Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na chombo chenu za leo tulizo nazo leo, ambao kina Peter Mathuki leo ndio makatibu wakuu na marais wa jumuiya zenu ni nyinyi mliopo na wanachama ni nyinyi. Haya mambo yalianza muda huko. Kwa hiyo lazima tujue tulikotoka. Jitihada gani zilifanywa na madhumuni gani yalifanywa kuwaunda. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Rais wa jumuiya hii kwa Afrika Mashariki anasema kuna madhumuni matatu makubwa. Kwanza ilikuwa ni alisema kunini, niliandika hapa. Alisema kwanza ni kusupport integration ya East Africa, lakini pili capacity building ya wanasheria wa Afrika Mashariki, Na tatu, ku advance the cause of law and good governance, ambayo hii ya tatu mmeifanyia kazi vizuri sana. Mmetupiga kweli kweli serikali tuelekee huko, nasi tumejielekeza huko. Sasa kwenye swala la integration mlishindwa wapi sijui, naomba mrudi sasa mka. Lakini pili, capacity building. Sasa mliopo hapa, madhumuni ya taasisi hii ni haya matatu. Kwa hiyo rudini mujielekeze, muone sasa kila nchi inafanya nini kusupport the cause hii ambayo imekusudiwa. Lakini katika kufanya hivyo lazima muelewe kwamba tunafanya hivyo tukiwa na lengo la pamoja, unit of purpose, ambayo italeta amani na utulivu ndani ya jumuiya yetu na hatimaye tuweke mazingira ya mafanikio ya kiuchumi. Na hapa nataka kuyatafakari maneno rahisi ya wimbo wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nitaquote masikitiko yangu wakati tunaimba wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nilikuwa naangalia midomo yenu, pamoja na kwamba Watanzania mpo kidogo sana humu ndani, lakini nilitegemea nisikie sauti mnaimba wimbo wa taifa. It's a shame. Lawyer wa nchi unaona aibu kuimba wimbo wako wa taifa. It's a shame. Lakini wimbo wa Afrika Mashariki haukuimbwa. Ni midomo michache sana ilikuwa inaimba hapa. Kama hujui Kiswahili, Kiingereza siipo, tune si ile ile, you're supposed to sing. Lakini mmekaa tu na sheria. As if kinachoimbwa hakiwatachi wala hakihusu nchi zenu. It's a shame. Lakini ngoja nikoti maneno yanasema hivi, na nianze na chorus au kiitikio kinasema, jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguvu yetu, idumu jumuiya yetu. Lakini kipande kinacho cha pili kinasema uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu. Na ndio maana nikasema tunapokwenda kufanya umoja wetu, tunapokwenda kufanya integration, lazima tujue historia zetu, tujue mambo kadhaa ya nchi zetu, then tuje kwenye mambo haya ya uzalendo kwa Afrika Mashariki na umoja wetu, ambao tumesema uwe msingi, uzalendo na mshikamano viwe msingi wa umoja wetu. Tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Ndiyo ubeti hii ya pili inavyosema. Na ndio maana nikasema mnapokwenda kufanya yote, angalieni historia zetu. Nchi zetu hizi zimeungana, tuliungana mara ya kwanza nchi tatu. Wababa zetu waliungana. Wakaenda pahali pakafikia pahali ambapo hapakuwa pazuri, wakakatana, kila mtu akaenda upande wake, aliyepata bega, aliyepata kichwa, aliyepata mkono, aliyepata mguu, tukagawana gawana, tukaenda hivyo. Baadaye wakasema hivi tulifanya kitu gani? Wengine kabla Mungu hawajachukua wakatuhusia, wakasema jamani, nyinyi rudisheni huu umoja wa Afrika Mashariki. Kwa tukaanza jitihada za kurudisha umoja kabla Mungu hajawachukua baadhi yao, na wakaona kwamba tunarudi kwenye umoja. Sasa umoja huu unahitaji kuendelezwa, lakini nchi zetu sasa tumefikia 7 ambazo geographically tuko tofauti. Uwezo wa rasilimali asilia tulizojaliwa na Mungu tuko tofauti. Historia zetu ziko tofauti, za kutawaliwa, utawala wa wenyeji tuko tofauti. Kisiasa tuko tofauti. Kuna tulioanza na communism, wengine wakaanza na capitalism, wengine wakaanza na nini, kuna ambao walikwenda kienyeji, hawakwenda makundi hayo. Tuko tofauti. Kiuchumi, uwezo wa kiuchumi tuko tofauti. Mila, desturi na utamaduni tuko tofauti. Sasa mnapokaa kama wataalamu wa sheria, nendeni kakaeni mkiona yote haya, lakini Mlete uzalendo na mshikamano na tuweze kulinda uhuru na amani zetu. Kila mtu alipata uhuru kwa njia yake, si ndio? Lakini kama Afrika Mashariki tulinde uhuru wa nchi zetu na tuendeleze amani za nchi zetu, ndipo tutakapoweza kukua kiuchumi na kukua kunyooka vile ambavyo vijana wa sasa hivi mnatupigia kelele, tunataka hivi, mbona Marekani iko hivi? And you forget kwamba nchi yako ina 60 years of independence, Marekani wana miaka 220. And yet you don't know their history. Wamepitia vipi mpaka wakafika hapo, na kwamba na sisi pia tuko kwenye njia ya kuelekea huko, lakini kwa sababu yeye kafika pale, mnataka leo na sisi tufike pale. Haiwezekani. Kwa vijana wetu, wakati mnakwenda kujipanga kwenye haya, muangalie na hayo ambayo hayawezi kubadilika. Historia zetu, njia zetu, jiografia yetu na nini hayabadiliki. Tunaweza tukabadilika kisiasa sasa hivi, lakini haya mengine ya nyuma, history is history, whether it's good or bad, it's a history, hatuwezi kubadilisha. So tunapokwenda kufanya maendeleo, tunapokwenda kujipanga, we have to take into consideration yote hayo. Usichukue uzoefu wa nchi yako moja na ukataka lazima nchi nyingine zikufuate wewe. No. Integration haiendi hivyo. Na ndio maana it's not easy kuingia kwenye integration mpaka tuyaweke hayo sawa. Sasa kama lawyers, katusaidieni. Angalieni, angalieni njia zipi, mje na mapendekezo ambayo yatatusaidia marais wenu tuingie vyema kwenye integration ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu, nizungumze kwa kifupi utandawazi, na nadhani nilishaizungumza, na hii ni kwamba fortunately Afrika Mashariki tuna soko la pamoja ambalo linatusaidia kufanya biashara zetu. Tunakubaliana kwenye mambo ya customs na taxation na nini, lakini we had a lot of NTBs, non-tariff barriers, ambazo tunajitahidi kuzifanyia kazi kuziondosha. Na ni kitu kidogo tu, ni mmoja kutoka kwenda kwa mwingine. Wakati mimi sikuingia, biashara yetu na Kenya ilikuwa ngumu sana, ngumu sana. Fika vifaranga mipakani pale, makaratasi hayasome vizuri, imetoka wapi haiseme vizuri, kuna pitwa vifungu vya sheria as if sheria it's everything. No, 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 sheria hairuhusu. Solution, hata hatuogopi dhambi, choma hivyo vifaranga. Mmesahau, tumejisahau kwamba vifaranga pia ni viumbe vya Mungu, si ndio? Walikuwa na life, tukachoma. Lori za mahindi zinakaa mpakani pale miezi mitatu, mahindi hayako kwenye conservation nzuri, hayakuwa preserved, halafu natangaza mahindi ya Tanzania yana sumu kuvu. Sijui, yani tunategeana tegeana hivyo hivyo hivyo. Sasa mimi kama ulivyosema Mheshimiwa Rais wa chama hiki ni suluhu. Nikanyanyuka tu nikaenda kwa kakaangu, kaka, nimekuja, nadhani anayoendelea au sijui kwa sababu ya ujana jike, sijui labda kwa sababu ni mwanamke. Sasa you will judge on your own, mwanamke na mwanamke, sio yangu. Lakini nikasema kaka, nimekuja, nadhani tunakokwenda siko. Tulifika hapa na hapa na hapa na hapa, na fortunately nafanya community za wafanya biashara zetu tukazikusanya Nairobi. Tukaongea si wawili ndani, tukaambia sasa twende kwa wafanya biashara. Tukaenda tukaongea nao, tumemaliza. Wameanza vikao vyao wafanya biashara. Katika NTB 64 tumeshaondosha kama 55. Mazungumzo yanaendelea. Biashara imekuwa mara nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa. Nyinyi mashahidi, kasomeni statistics. Ni jambo dogo la kwenda kukutana na kuzungumza na kuwaelekeza watu wetu tufanye hivi, tuondoe hiki. Na hivyo hivyo tumefanya na nchi nyingine za Afrika Mashariki, biashara zinakwenda. Sasa kwenye cross border activities zenu za kisheria nilishalisemea kule nyuma, na nyinyi kajipangeni ili biashara yenu nayo iweze kuenda vizuri. Mtuletee nini mnaweza kufanya, nini nchi zetu ziangalie, ili biashara yenu nayo iweze kucross the border. Lakini cross the border with purpose, si biashara, kuserve the community. Pamoja na kwamba service yenu ina malipo sawa, lakini mtu analipa akiwa anapata service bora, si ndio? Kabla sijahitimisha, niwapongeze tena kwa safari ndefu yenye mafanikio. Na hapa nataka kuwapa changamoto, niwape challenge wanasheria vijana mliopo hapa kutafakari maendeleo ya chama chenu miaka 27 iliyopita, lakini pia muone wapi mnataka kwenda miaka 27 ijayo, ambapo watakaosimama hapa kuongea na nyinyi waone kweli hii miaka 27 ya sasa hivi iwe ndiyo baseline ya kuangalia mafanikio yenu kule. Kwa hiyo wekeni mafanikio yenu ya miaka 27 ya awali towards kwenda miaka 27 mingine. Haya, changamoto kubwa kwenu nadhani ni utandawazi duniani, ushindani, teknolojia na changamoto za ekolojia. Nadhani ni changamoto kubwa kwenu. Ekolojia kwamba unajua Afrika ina brand ya aina yake, na hiyo brand itachukua miaka mingi sana kuwafanya wenzetu waiondoe. As long as you are coming from Africa, then kuna brand fulani ukionekana tu unabandikwa nayo. Kwa hiyo ni moja ya challenge. Sasa hatusemi muige exactly wale walio wa brand ya wanavyofanya, msimame kama Waafrika wenye imani za Kiafrika, mnaofanya kazi Kiafrika, mnaoitetea Afrika. Na kwa kipande hiki Afrika Mashariki. Kabla sijamaliza, niangalie yale ambayo mengine yaliyoombwa ambayo sijayazungumza. Je, niangalie kwa haraka haraka. Nadhani kulikuwa na issue ya yes. Ombi la ardhi tayari jawabu limeshapatikana. Kutambuliwa na kuingizwa kutumika ndani ya nchi zenu tayari nilishalisemea. Mambo ya international arbitration nilishayasemea kwamba tujipange, tu borrow practice ndani ya region, tujiimarishe na tuende vizuri. Cross border business and partnership nilishalisemea. Mheshimiwa Rais, jingine lipi nimeacha sijalisema? Yamekuwa covered. Lipo moja, withdrawal of Tanzania from the East African Court of. Niseme nimesikia na ombi hili limeshaletwa kwetu mara kadhaa, lakini nataka niwaambie, you may be having a beautiful girlfriend, treatment zake kwako zikawa sizo, si ndio? Utakaa naye, utampa distance mpaka akajirekebishe, si ndio? So we have given them distance wajirekebishe. Alafu can you imagine, out of 360 something cases ndani ya region, kesi 270 au 60 na ni za Tanzania peke yake, and the rules zote ni against government. Utastiki na hao wa nini? So we have given them distance, sisi tunajirekebisha kwetu na wao wajirekebishe kwao, then tutarudi kwenye partnership, tutarudi kwao. Lakini nadhani ni muhimu kupeana distance na kutafakari, alafu kila mtu aone anatafakari vipi na anamrudia mwenziwe kiasi gani.
So huku kwetu wanasema ukigongwa na nyoka, ukiona tu kitu kinachofanana unashtuka. Sasa kuliko kuona kitu kinachofanana, fadhali tu mwage zako diesel hapo chafu ili nyoka asikusogelee, si ndio? Kujilinda ni vizuri zaidi. Lakini nimshukuru sana mwanangu Masud Said kwa shairi zuri. Alinitwika sifa mpaka nikasikia mwili unachemka hivi. Nikasema haya yote ya kwangu kweli. Lakini unajua mtoto anavyomsifia mama, na amesema lililomvutia zaidi jina Samia. Kwa hiyo zile sifa sio za ajabu kwa jina Samia. Mwisho kabisa, ndugu zangu, wanangu, naomba kwa mara nyingine niwatakie wageni wetu wote makazi mema hapa nchini. Niwatakie pia maazimio mema ya mkutano wenu, nikitarajia kwamba mwisho wa kongamano hili mtajisikia wana Afrika Mashariki zaidi kuliko mimi Mkenya, mimi Mtanzania, mimi Mganda, mimi South Sudan, mimi Mrundi, mimi Mrwanda. Mtajisikia wote ni wana Afrika Mashariki. Lakini wito wangu kwenu kuukariri na kuuimba wimbo wetu wa Afrika Mashariki. Unajua sisi Waislamu kwa mfano, najitolea mfano, tunaamini kabisa Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Lakini tunatakiwa kila ukisali useme hilo jambo, Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Si nimeshaamini, najua hivyo. Why natakiwa niseme kila nikisali, tena mara 5 kwa siku? Na hiyo mara 5 kwa siku nayasema maneno pengine mara 3, mara 4 kila ukisali. Hiyo inakupa nini? Inakupa kuamini zaidi, na kwamba unapata ile belongingness kwamba yes, mimi am from this group. Sasa na nyinyi mnapoimba hizo nyimbo za kwenu, mna belong to them, mnaziamini, mnazifanyia kazi. Lakini mkijifanya ndio maloya, nyimbo za taifa sio shughuli yenu. Alizitunga nani? Na zilipopitishwa zilipitishwa kisheria, alizipitisha nani? Ziko kwenye mikataba yetu ya kinchi, nani kaziweka? Ziko registered Umoja wa Mataifa, waliozipeleka ni wanasheria. Lakini mkisha kumaliza kazi yenu, then kuimba, wanasiasa wataimba, sio kazi yetu. Lakini zaidi ya yote tuyaishi maneno ya wimbo huo, na hakikisheni kwa kuwa mko Tanzania mnapata muda kutembelea vivutio vyetu. Najua si rahisi, umeshakuja urudi tena South Sudan ukatafute tiketi nyingine uje Tanzania, sio rahisi. Hata wakati wa likizo, ile senti ya likizo utakayopewa unaipangia mambo mengine, lakini sio kuja kutembea Tanzania. Kwa hiyo while you are here, use the opportunity. Zungukeni, wenyeji yuko, mkuu wa mkoa yupo, anaweza akafacilitate. Mkazunguka tu mkaona. Tunaposema Tanzania kuna ajabu la saba la dunia, limekaaje? Ni crater tu ambayo ilikuwa mlima zamani, limeripuka, limefanya lishimo, kuna wanyama huko, kuna mambo yote huko. Na utashangaa within the radius kuna species zaidi ya 25,000 za wanyama, they are down there. Msitu mkubwa, ni marvelous, you go and see by yourselves. Lakini mnaweza kwenda Serengeti as well. Ni eneo kubwa ambalo huoni mwisho, na unakuta wanyama wa aina zote wako huko. Hatuna tu panda kwa sababu hakuna baridi, lakini wale wanaostahimili joto wote wako pale, unaweza uwakute. Hutaki kote huko. It's just 40-45 minutes flying time to Zanzibar. Beautiful beaches, exotic island, very rich in history. Go and enjoy yourselves. Kwa nendeni huko. Tanzania is simply unforgettable. Kwa use this opportunity kuitembelea na uone. Baada ya kusema hayo, mkutano nimeufungua. Wish you all the best. Thank you.